Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Wacha mdomo. Wacha mdomo.
Uniachie watoto unakuja kufanya umalaya huku Nairobi.
Wacha mdomo. Unaongea nini mbele ya mtoto? Wacha mdomo.
Hata utaona aibu. Hata watoto hawawezi wakakuheshimu.
Baby, nyamaza please.
Sio kubali tu kama mwanaume mwenye
Please.
Sikubali bibi yako na uendelee na maisha yako, achana na wasichana.
heshima. Kubali ni mke wangu na wewe nimekuoa, beba wote peleka huko nao.
Achana na wasichana.
Haya, nimekuambia wamenishinda.
Mbona umkatae huyu?
Wamenishinda.
Wamekushinda?
Wewe unataka nini?
Mbona unamkataa huyu?
Wamenishinda. Nimekuomba usaidizi.
Nakuuliza, mbona unamkataa huyu?
Unafanya nini hapa? Hebu toka uende.
Wewe mwambie, okay, ngoja nikusaidie sasa. Wewe si ni mwanaume, uelewi?
Unisaidie kivipi? Unisaidie kivipi?
Wewe sema, mke wangu nilikuwa na mke, nilikuwa na mke kwa sababu ulikuwa haumjui, ndio huyu.
Masikini kama wewe, masikini kama wewe utanisaidia kivipi?
Kwa hiyo sasa hivi mmekuwa wawili, huyu atakaa mahali fulani na huyu atakaa mahali fulani.
Usisikize maneno ya upotovu, usisikize hata kidogo.
Saa hii eti huyu jamaa anajifanya na akili sana, anakuja kusema wewe sikujui, nakupenda wewe, huyu sikujui.
Usisikie na usisikie. Sawa, usisikie. Hiyo tu ni mambo yao.
Wewe mke amekuzalia watoto watatu.
Si unajua ile maisha. Hebu nikuulize.
Huyu jamaa ana laana sana huyu.
Hebu nikuulize ile maisha tunaishi hapa.
Wamekutana watu wenye laana mbili hao.
Ile raha tunakula na wewe. Sasa hii mambo inakuhusu, haikuhusu? Si unaona mimi hainihusu bado. Watoto ni wangu nawashughulikia na pesa.
Mimi sijawahi ona mwanaume kama huyu.
I have money. Sawa? Niko na pesa. Na pesa yangu hata nipewa hawa, hata hawa wako hapo wote. Huyu nimrudishe shule asome. Huyu ni mpumbavu kwanza. Huyu ndio anapoteza mandoa za wenyewe. Hmm? Tena nirudishe huyu shule. Mjinga mpumbavu alitoroka shule akahamia Kenya. Na huyu si wewe ulitoka shule form 2 na kuharibia maisha.
Ulitutoa shule ukaniharibia maisha, sasa unataka kuniacha. Lazima tulee watoto na wewe. Lazima tulee watoto na wewe.
Ungekuwa na akili, ungekuwa na akili, ungekuwa na akili ungesoma.
Tutalea wote.
Sawa?
Unataka kuniharibia maisha na uniwache.
Hapo nimefika juu ya kusoma.
Uniwachi, huyu ndo mtaachana.
Na kitu ingine wacha nikuambie, hata watoto wangu huwezi lea hivyo unafikiria.
Na mtaachana.
Huwezi lea watoto wangu hivyo unafikiria.
Mtaachana na yeye, lazima tuweze tuwalee watoto wote.
Wewe ni mtu huwezi elewa.
Hakuna kutaisha watoto ambao si wako.
We don't settle issues at home.
Watoto umeekelewa juu ya pesa.
Nyamaza, nikiongea nao unanyamaza. Sawa?
Amekufuata juu ya pesa.
Nikiongea nao unanyamaza.
Sinyamazi.
Ah,
Sawa?
Sinyamazi.
Nikiongea nao unanyamaza.
Anakuwekelea watoto juu uko na pesa.
Nakuambiaje?
Hiyo pesa umetafuta na yeye.
Sometimes try to listen. Lack of education, lack of education, it is the greatest tragedy ever, my friend.
Hiyo pesa umetafuta na yeye. Pesa umetafuta na yeye. Hakuna, sitaki kusikia.
Ungesoma, ungekuwa unatuelewa hapa, mjinga, mpumbavu.
Sitaki kujua huyu amesoma. Amesoma na hata kama amesoma anakusaidia nini?
Amekuwaje? Huyu amekwambiaje hatujasoma? Huyu amesoma.
Anakusaidia nini akiwa na masomo yake?
My friend, may I tell you one thing you should know.
Aende atengeneze maisha yake. Atengeneze maisha yake.
Wacha nikuambie kitu unafaa kujua. We usually go for the wolves, not for dogs like you. Stupid. Kaa hapo na umenyamaza. Kaa hapo ukiwa umenyamaza.
Unaniita mjinga sasa?
You are very stupid.
Sasa unaniita mjinga juu ushaniharibia maisha.
Very stupid.
Eh?
You don't know how to explain yourself. Hmm? Lazima upige kelele. Nyamaza, kaa hapo.
So huyu ndio unaita bibi?
Sit down, stupid.
pige mwanamke.
Eh?
Sit down.
Hatuendi nyumbani leo. Leo lazima tuende na wewe.
Unaenda na nani?
Uende na nani?
Hiyo gari yenye umeacha hapo mimi ndo napanda.
Wewe, wewe, wewe.
Hakuna mali mnaenda na aende akatengeneze maisha.
Behave yourself. You
Wewe uko side gani
Hata huyo
better behave yourself.
wewe?
behave.
You better behave yourself for a better tomorrow.
Ah, achana na mabwana za watu, achana na mabwana za watu.
Baby, come.
Direct.
Aende akatafute pesa yake huko.
Yaani mtu anakataa watoto wake kabisa wa
We, unaongea.
Unaweza nikataa
umeelewa?
Wewe ni wakili.
Anadanganywa.
Wewe ni wakili, wewe ni wakili.
Ah, wewe wacha.
Wewe ni wakili hapa.
unakataa na msichana aje?
Wacha.
Siongei na wewe.
Wewe ni wakili.
Siongei na wewe.
Unaongea nini? Wewe ni wakili.
Wewe hata sikuhitaji wewe.
Kaa chini, unaongea nini? Wewe si wakili. Kaa hapo, kaa hapa chini.
Sasa ona, ona.
Kaa hapa chini bana. Wewe. Kaa chini bana. Wewe ni wakili.
Sawa, sawa.
Unasikia?
Nakuuliza wewe ni wakili.
Wewe umesikia?
Wewe si wakili bana.
Umesikia?
Kaa chini na unyamaze.
Ninakuheshimu.
Niachie bana, mjinga, mpumbavu wewe.
Unasikia?
Sawa, sawa, sawa.
Unajua nakuheshimu.
Na unanichuna, unanichuna kwa nini? Mbona umenichuna?
Acha.
Mwanamke wewe, mjinga.
Huyu jamaa lakini yamekukuta. Yamekukuta. Mimi nilikuwa nasema hivi, director.
Siku moja nilijua ukweli utajulikana.
Yaani kwamba huyu jamaa mimi namshangaa.
Lazima ukweli utokee.
Si ukubali tu kama mwanaume, si uko na pesa. Anakuja anakataa mbele ya kamera. Watoto wake, mke wake amesema kwamba wamezaa watoto watatu. Anasema hata huyu mtoto hajafanana, huyu mtoto ni black.
Mbona una wewe?
Alafu anaenda na yule anadanganywa, anakubali watoto wa mtu mwingine, anakataa watoto wake.
Kazi yako ni kutia moto. Kazi yako ni kutia moto hapa.
Sio kutia moto.
Ni nini?
Najaribu kufikiria kwamba unasema mimi ni mjinga, sijasoma.
Aswa nini imekuweka hapa? Mimi nilikuwa nakutia watoto. Mbona mnachapa huyu?
Lakini mbona mimi niko na akili kukuliko?
Uko na akili gani?
Ndio.
Na nani amekubainishia kama uko na akili?
Baba anakataa watoto wake wakuwazaa.
Hauna.
Anakataa watoto wake, alafu anaenda kwa mwanamke mwingine anasema, hawa ni wa kwangu.
Je, kama unataka tuongee huyu jamaa akae chini, kaa chini.
Mimi nakaa chini, sina shida.
Kaa chini bana.
Wala
Hana shida.
Na haya ya kuhusu.
mimi sina shida na wewe.
Amekaa.
Eh?
Okay, ni sawa.
Haya ya kuhusu hata
Baba,
Ni sawa, haina
kama.
ongea, ongea.
shida.
Ongea, ongea baba. Karibu.
Sasa je,
Sauti ni yako.
Wake wako wawili hawa.
Usiniambie wake wawili.
Wako ni moja.
Kuna mke aliye na adabu na ako na akili za kwake.
Lakini sio
Lakini mke mpumbavu kama huyu simutaki.
Lakini nikuulize bwana Boniface, wacha nikuulize bwana Boniface, nikuulize swali.
Eh? Naweza mpeana kama ofa.
Acha tu nikuulize hii swali. Nimeingia YouTube ya huyu bwana. Nikapata kutoka tangu hao watoto wakiwa wadogo, mapacha wakiwa wadogo, mpaka wanaimba nyimbo wakiwa ngoja
si ndio?
Mambo ya mapacha tusiongelelee.
ngoja. No, naongelelea, si ndio unawataka?
Watoto ni wangu. Watoto ni wangu.
Mwambie,
Wako wapi?
Watoto ni wako.
mwambie.
Hao ni watoto wa kuwekelewa.
Wako wapi? Watoto wameficha wapi? Umepata watoto wakati umekuja hapa?
Hao ni watoto wa kuwekelewa.
Eh?
Kwani mwenyewe ako nao?
Watoto wako uliacha nyumbani.
Wewe
Watoto ni watoto wa
Mimi hata
unaongea nini?
kuwekelewa.
sijui ni
Watoto wa mwanaume mwingine ndio unaita wako.
Wewe unaongea nini?
Watoto wa mwanaume mwingine ndio unaita wako.
Unajua nini tunaongelelea hapa?
Eh.
Nyamaza, shut the fuck.
Uenda kupewa watoto si wako.
Nyamaza wewe.
Hebu nyamazeni, mnanipea stress.
Hai.
Sijielewe hapa, simnyamaze.
Ah ah. Wacha mambo mingi, wacha mambo mingi.
Ah. Mbona mnashindia kuongeongea hapa, simnyamaze.
Ama utaningojea hapo nje tafadhali. Nimalizane nao wajinga.
Atoke nje aende kabisa.
Nitakuachaje hapa na huyu mwanamke
Atoke aende
Atoke nje.
anataka kusema nani nani?
kabisa.
Tumalizane na
Atoke aende kabisa.
Nataka na watoto wako.
wajinga mbele yake.
Sasa who is who?
Nyie mko na akili, malizaneni na sisi wajinga.
Wewe nikuulize Ruth, ile wakati mlikuwa mna record videos mkiwa na bwana Ayubu akiwa na gitaa pale kwa kitanda, ama sijui ilikuwa kwa kiti ama kitanda?
Ilikuwa kwa kitanda, kwa kitanda.
Kwa kitanda. Huyu alikuwa wapi?
Wewe.
Na si ni kweli, ni kitu mpaka iko kwa mitandao.
Sema ni kitu kiko
Iliuploadiwa mwaka ngapi?
Mtandao gani? Mtandao gani? Ulikuwa kwa kitanda na huyu mjinga?
ni miaka 3, ni miaka 2 kama sikosei, miaka 2.
Eh?
Ikiwa kwa mtandao.
Ikiwa kwa mtandao, iko kwa mtandao.
Na nikuulize, kama mlikuwa kwa kitanda na yeye, hii kitu si ni kitu kidogo, hujanipata na mtu nikichiti. Eh? Hii ni kitu kidogo tunaweza
Mimi nilikuambia from the start nilikuwa na mtu, si ndio? Wewe hukuniambia ukweli kwa nini?
huku niambia sawa, huku niambia ulikuwa na mtu mjinga kama huyu. Ungechagua mwingine.
So
Nini ilikutoa Kenya ukaenda kutafuta mjinga kama huyu?
Bwana Boniface, wacha kupretend bwana.
Tafadhali.
Wewe mlijua tu mna cheat mkiwa wawili pamoja. Sema tu kweli.
Nilijua lakini si mwanaume kama huyu.
hana hata swagi huyu jamaa.
Hukujua venye hukujua karakta yake in short.
Hana hata swagi. Hana hata swagi huyu jamaa.
Karakta yake hii hapa. Lakini bro, kubali tu saa ingine inagongwa 3-0, game inaenda.
Je,
Mimi nashukuru Mungu.
Chukua familia yako.
to all your wisdom, hii ndio ulikuwa una resort.
Yes. No, I'm not resorting anything here.
Si ako na gari.
You are just cooking this thing the moment I was away.
J.
Let me ask you something.
Huh? Do you use your senses?
No, I'm asking you bro.
Why can't you handle things wisely, my friend?
Sasa nitahandle aje?
The moment huyu wakati amekuja hapa, you could have called me in a private number. We talk and resolve all of this.
Sasa
Ndio niende nyumbani.
What kind of a tragedy?
Ndio nirudi bila wewe.
Nyamaza wewe.
Siendi mahali bila wewe.
That why hiyo ndio ilifanya nikuache.
Siendi mahali.
Eh? Kuongea kiberebere.
Tunaenda na wewe tukalea watoto venye tulizaa na wewe.
Twende nawe wapi?
Hakuna watoto wa mwingine unawekelea watoto na unakubali.
Twende nawe wapi? Sawa.
Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Wait.
Hawa watoto si wa kwake, acha
Unawekelea watoto na unakubali.
Nakupea
Eh?
kujifanya hapo.
30,000.
Watoto wa mwanaume mwingine sitaki pesa, sitaki pesa.
Nakupea 30,000 saa hii. I will give you 30,000 uende ushago.
Sitaki pesa.
Sawa?
Mimi sitaki pesa.
Nakupea 30,000 uende ushago.
Ni wewe nataka tunaenda na wewe.
Nataka uniambie, kaa hapa uniambie ukweli sasa. Uko na watoto watatu? Uko na watoto watatu?
Mlikuja mkashikana mkaanza kupiga
Sasa
Uko na watoto watatu?
umalaya huku.
Niko serious na siteki na wewe.
sidhani kama anaweza kuambia ukweli.
we J,
Nataka niambie ukweli.
Bro, tunaongea gani?
tusivurugane, tusivurugane J,
Sasa
Wacha.
Hapana.
tusivuruganie hapa.
achana na
Wacha mambo mengi.
Kaa chini
Jay.
We nyamaza,
uniambie, uniambie.
Achana na Jay.
nyamaza wewe
Jay
Nakwambia ukae.
mtoto.
anaingililia wapi?
Ah, waongei tuko hapa mimi na wewe sasa
Jay anaingililia na wewe wapi?
Mimi nakwambia ukweli bro.
nijibu kweli.
Achana na Jay. Ongea na wake zako.
Kila mtu ako na hasira. Asante, asante bro. Na kila mtu hapa ako na hasira. Hakuna mtu anaweza sema ukweli hapa. Sawa? Mimi najua. Hata sasa hivi vitu vingine hapa mmeongea na hasira. Na wajua kesho mtanifuata mtaongea.
Nijibu, uko na watoto watatu? Uko na watoto watatu wewe? Nijibu. Uko nao?
Si useme.
Fanya hivi Boniface, ni kuadvise kama bwana, chagua moja katika hawa, toka na waenda.
Si useme. Sema kama una watoto watatu, si useme.
Wacha nikwambie kitu moja.
Acha uambiwe.
Huyu dada, huyu dada, wacha nikwambie.
Bwana romantic huyu.
Huyu dada, wacha nikwambie kitu moja.
Billionaire.
Huyu dada mi nimekuwa na pesa, nimekuwa nikifanya kazi za nje, za huku, nimekuwa na pesa. So wakati namtumia pesa huyu, anatumia pesa kuonga mamangu ndio akubalike kwetu. Unaona? Anatumia mamangu pesa kumuonga ndio akubalike kwetu. Ndio mimi nishamkataa. Na nikuulize, katika hii enzi naweza tafutiwa bibi na mtu?
Mamake anakutambua?
Siwezi.
Mamake ananitambua, wazazi wananitambua, familia yao inanitambua.
Unamtambua, wanakutambua juu unatumia pesa yangu.
Wananijua mimi.
Ni pesa yangu.
Wananijua mimi. Huyu anajulikana, huyu anajulikana.
Sasa nimekwambia ushikane na huyu.
Anajulikana huyu. Mimi sitaki
Na kutoka saa hii
Wewe mke
nataka mume wangu.
hakuna pesa utapata kutoka
usiyempenda unaweza zaa naye
Mimi ndo
kwangu.
watoto watatu au mpendi mke usiyempenda watoto watatu, watoto watatu.
anajulikana. Huyu anajulikana na nani? Niambie, huyu anajulikana na nani?
Hiyo ni unataka ukuwe mamake?
Anajulikana na nani?
Hiyo ni swali gani hiyo ni swali gani unauliza?
Sitaki kukua mama yake, mimi nataka mume wangu, sitaki mambo yake huyu.
Nyamaza, nimekwambia unyamaze.
Okay, it's okay. Endelea na.
Be calm.
Sitaki kujua.
Sawa, endelea.
Nothing concerns you here.
Anajulikana na nani?
Sawa.
Anajulikana na nani huyu?
Nani anamjua? Mamako anamjua huyu?
Nyamaza na wewe, nataka kujua kila kitu.
Wazazi wako wanamjua?
We, nyamaza ama
Kuna mtu
Unaongea sana, usinyamaze.
nikuslap. I will slap you.
anamjua? Ni wewe tu unamjua.
Hiyo mdomo yako ndio inafanya uwache basi.
I will slap you. I will slap you bana.
Kwa nini
Hauna adabu.
Hapana.
usinyamaze?
Hapana.
Huna adabu.
Hamna
Huwezi
Si umesema?
Huna adabu.
respect mume wako ukanyamaza.
ako na right ya kuongea pia.
Wewe ni nini na wewe ni nini? Kaa hapa chini bana.
Hapana, hapana.
Kaa chini bana.
Bro, kaa, hapana.
Wewe kaa chini. Ah, no, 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 no.
Hii jambo sio dogo.
Boniface.
Kaa chini.
Wewe, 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 wewe,
Kaa chini, kaa chini.
Okay, sawa.
wewe,
It's okay.
No, no, no.
wewe.
Kaa chini.
It's okay. Fanya hivi kati.
Kaa chini.
Unaongea, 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 usinyamaze.
Usikatae mke wako. Usikatae mke wako.
Nataka kusikia.
Baby, hebu nyamaza.
Yaani ni bora umkubali, wakubali wote, usikatae mke wako.
Wewe. Inakuhusu, kaa chini. Haikuhusu, kaa chini keti. Haikuhusu.
But anakuambia ukweli.
Aya, siku ingine in my meeting don't include this squirrel. Ukuwe unakaa huko nje. Sawa? Watoto utalete hapa na uache uende huko nje.
Watoto wa gani unaitisha?
I won't meet you again.
Chukua kwanza watoto wako.
Unaitisha watoto wa gani?
I won't meet you again.
Chukua kwanza watoto wako na mke
I don't meet
Kwani
wako.
foolish people.
unataka wanaume wa mwanaume mwingine, watoto wa mwanaume mwingine ndio unataka?
Wewe ni mjinga sana.
Yaani ungekuwa mtu mzuri.
Wako unakataa, unataka wanaume wa watoto wa mwanaume mwingine.
Nyamaza wewe, nyamaza. Nyamaza.
Unataka kumlelea watoto? Watoto si wako unataka kulea.
Nyamaza, nyamaza wewe.
Hao si watoto wako.
Wewe, nyamaza. Uko na mdomo sana.
Nakwambia nataka kuelewa kila kitu.
Hao si watoto wako. Hao ni watoto unaekelewa.
Achana na hao, nieleze mimi nielewe.
Huyu anaonekana, unasikia?
Nijue kama nitakaa na wewe ama nitatoka tu niende.
Huyu anaonekana hata ana mapenzi kwa watoto, isipokuwa kawaida yake ni kudanganya tu wasichana.
Kwa sababu mimi sitaki kutumia stress. Sitaki stress ya mapenzi kama iko hivyo basi. Nataka
Ana mapenzi na watoto huyu.
Watu mingi.
Wa, bro, wacha
Umalaya.
Una mapenzi na watoto.
kuchochea kila kitu.
Ungekuwa na mapenzi na watoto, usingekataa mama na mtoto.
Je, huyu unasikia anaongea namna gani? Anachochea yeye hapa kama nani?
Wacha sasa.
Umekuja hapa kama wakili, umekuja hapa kama nani?
Usingekataa mama na mtoto. Wewe una mapenzi na watoto.
Nyamaza ama utoke nje bro.
Umesikia?
utakuja hapo unielezee.
Kama umeshindwa watoto wako,
Sijamalizana na wewe. Inakaa kuna siri mingi ambazo umeficha, mimi sijui. Nataka uniambie leo.
kama umeshindwa watoto wako, utalea watoto wa mwenzako kweli?
Nyinyi wacheni muongee. Ongee, wacha.
Na huyu anakaa kama ako na siri mingi. Nyamazeni hapo nyinyi. Nataka
We,
Sisi
kujua ukweli leo.
mimi sina siri yoyote.
hata hatuko huko.
Uko na watoto wa wewe, nataka uniambie ni vitu ngapi ambazo wewe mwenyewe umenificha leo?
Malizaneni huko.
Hakuna kitu nimekuficha. Hii mambo yote ni wewe umefichua. Mimi hakuna kitu nimeficha.
Nimeficha. Hii ni nini?
Na wacha nimeacha we,
Unaniuliza ati hii ni nini? Mimi ni bibi yake.
Nyamaza,
nyamaza.
Mimi ni bibi yake.
nyamaza mdomo. Nataka kujua ukweli.
Yako na right ya kuongea.
Mimi ni bibi yake.
Anyamaze.
Hakuna right ya kuongea.
I think
Eh.
Eh, niko na right.
Eh?
Ako na right.
Niko na right ya kuongea.
nataka kujua ukweli.
Mimi ni bibi yake, acha kumuuliza.
Nyamaza basi.
Si nilikwambia mimi ni bibi yake.
Nimekuambia unyamaze nijue kila kitu. Nyamaza nijue kila kitu. Huyu ni
Nikuulize,
Mimi ndo nitakwambia ukweli.
nani kwako?
mbona hujapiga huyu wakati umeingia hapa?
Atakudanganya vile amekuwa akikudanganya.
Unaona ni mtu mpumbavu. Hata hawezi somebody mwenye hawezi
Anakudanganya huyu.
Anakudanganya, anakuharibia maisha.
eleweka. We, nyamaza. Nyamaza.
Anakuharibia maisha.
Nakwambia unyamaze.
Nimekwambia hata mimi
Ah, nakwambia unyamaze bana.
Hapo.
hebu kaa hapa
Nyamaza,
Achana na
chini tumalize
nyamaza.
mambo ya ugomvi.
kuongea kwanza. Nataka tuongee.
Kaa hapo chini.
Maliza tumalize kuongea.
Wewe ni mwanaume, kaa hapo chini.
Nataka uniambie vizuri.
Mbele ya wanawake wawili
Eh, ni vita kila saa, vita kila saa.
Niambie.
usijifanye, kaa hapo chini.
Nyamazeni.
Sawa, sawa.
Kama hatuwezi sote hapa tunaweza toka tukaenda kuongelelea nje.
Jay, wacha nikwambie
Si lazima kama hamtaki kutusikiliza tutaenda nje.
Simalizane, si hata hatuna shida.
Niambie bwana.
kiwango changu si cha hii kelele bana.
Kweli.
You are just disgracing me, please.
Kila saa anataka tu vita, vita, vita.
I'm not disgracing you in any way.
You are disgracing me, my friend.
I'm only telling you the truth.
I'm a man of dignity.
Na ulisema kweli ni mtu wa
Eh?
You are man.
Na
vita.
Mtu wa vita.
ungefikiria kwanza. Eh?
Yeah, man of...
Ungefikiria kwanza.
Anataka hata kunipiga.
Mambo kama hii ukikuja kuniita.
Anakukataa.
Na kama ananipiga na wewe siku moja atakupiga.
Unajua venye napenda huyu. Sasa hii mambo gani wewe?
Mimi nilikuita.
Heri umwache na uendelee na maisha yako.
First of all,
Tumekaa na hizo miaka
Mimi nimeisha.
Atakuharibia
ndio
zote na hajai kupiga.
maisha.
nakuuliza swali.
Unataka kunimaliza? Unataka kunimaliza?
Man of dignity and man of I'm not disgracing you in any way because you are so wise.
Unataka kunimaliza? I know I'm very wise.
I'm not doing anything yenye inakuhusu inakuumiza.
Anakataa
Because I never called you.
I will get
mwanamke.
Ndio nilikupigia na umekuja.
myself out of this pit.
Mimi hata
Hii ni wewe
Huyo ndio
sijakuita.
umetengeneza lakini bado ndaruka.
Hmm?
Hii ni wewe umenitengenezea lakini bado ndaruka. Na huyu nisimpate hapa kwa ofisi tena.
Nataka watoto wa mwanaume mwingine.
Nataka watoto wangu.
Watoto wako wako nyumbani. Mahali uliwaacha.
Wewe unaongea nini?
Eh, wacha kuuliza huyu mwanaume
I will kick you out of
Nimekataa
mwenzako.
this office.
watoto wako. Uko na watoto ama una? Mimi sitaki uamke, nataka ukae hapo kwanza. Sitaki uongee na hawa kwanza. Either kama una respect kaa chini. Do you
Nakuuliza hii mambo.
Mwambie ukweli.
respect me?
Mwambie ukweli.
I respect you. I owe you respect. Na unajua nakupenda.
Mwambie ukweli.
Ile mambo yote tumepitia. Eh? Kote nimekupeleka. Kitu kidogo kama hii ndio inafanya ugeuke.
Si kitu kidogo.
Macha nikwambie.
Uko na family nje na sijui.
May I tell you one thing. Greatest tragedy it is not death, but life that fails to fulfill its purpose and potential. Wacha nikuambie kitu moja. Hii kitu kadogo unaweza ona hapa inaweza kuletea mambo mingi sana.
You think it's a small thing, si ndio?
Na wacha it is a small thing.
Na mimi si nilikwambia kitambo, mbona hukuniambia?
Nataka kukuelekeza. Just listen, I tell you.
Okay, uko na wanawake wangapi so far?
Listen first, I tell you. Wacha nikuambie. Hakuna maisha mbaya kama ya umaskini. Hivyo ndio nimemaanisha. Hakuna maisha mbaya kama ya umaskini. Na Mungu alikuumba ukae ile maisha mazuri to the fullest.
Ndio maana una take advantage kunicheat.
So nimekuokoa kutoka kwa huyu jini Makata.
Unanicheat.
My friend, wacha kuongea, wacha kucheka, unacheka nini?
Akuti mimi
Wewe jini Makata kaka.
Sawa, sawa. Sawa.
I've saved you just from this kuth, huyu mjinga. Nimekuokoa kutoka kwa huyu mjinga.
Yes.
Sasa unataka tuachane juu ya huyu mtu.
I have money.
Huyu ni mtu amekuzalia
I have money.
Si
watoto.
Ni mtu.
ungemwoa umlete nyumbani ukubalike na wazazi.
She is not reasonable. She cannot behave.
Yaani huyu jamaa ananiita jini makata huyu.
Si ungemleta nyumbani. Kwa nini
Nyamaza.
No need, no need, wewe tulia.
unamweka down?
Ah.
Kwa nini unamweka down?
Si umesema anajuta?
Si ungemleta nyumbani basi.
Tulia. Haya.
Ungemleta nyumbani.
Ni hivyo.
Ni wewe unanipangia venye nafaa kuoa.
Kwa nini unamdanganya?
I
Ruth.
Eh?
can marry many wives as I can.
Na uwalete nyumbani basi tujuane na wao kama unataka kuoa watu 10.
Yeah? Now even
Si ndio?
Hakuna kitu mta.
Ukimwoa mlete nyumbani.
Mzee, hapa naona hata it's like I'm wasting my time.
Mbona unamdanganya unamweka down?
Just go.
Wewe utafikiria unapenda huyu ama unanipenda. Sawa? Maana mimi siko hapa kuwaste time na wewe. I'll think about you.
Sawa.
I'm going but I'll think about you. I'm telling you the truth. Na mimi usinifuate na sitaki kukuona. Uniambie ukweli.
Hapana, si mko na gari.
Wacha mambo mingi.
Si
Gari gani?
Sasa utaenda mguu.
Aniambie ukweli.
Utaenda mguu.
Kwa nini? Si niko na
Utaenda mguu.
enda umzindikishe.
pesa, nitajitreat.
Enda umzindikishe.
Apande matatu, unamuuliza kama anaenda mguu, aende apande matatu huko.
Na msindikisha huyu anabaki hapa kufanya nini?
Apande matatu, tunaenda na wewe.
Wewe unabaki hapa kufanya nini?
Hiyo gari mimi ndo
Kama
Gari ya nani?
napanda leo.
unamtaka enda na yeye basi.
Gari ya nani? Gari ya nani?
Hiyo gari mimi ndo napanda
Unamtaka nenda na yeye.
Gari ya nani?
leo.
Wewe sitaki ujinga bana.
Hiyo gari ni kubwa.
Haya.
Hiyo gari ni kubwa.
Hiyo gari mimi ndo napanda leo na
It's like hapa nimesema
Ah, no, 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 no.
hiyo gari mimi ndo naenda nayo
mnyamaze.
Si ndio?
leo. Hakuna mahali unaenda na hiyo gari. Panda matatu ama utembee.
Bwana.
Kweli respect hata wewe.
Gari ni yako.
Uni respect.
Gari ni yako.
Unajua
Shukuru Mungu kwa ajili ya huyu mtoto
Gari ya mzee wangu.
kama unataka heshima,
umekuja na yeye. Only that.
Ona utembee huko.
chukua mmoja, wewe enda.
Only that.
Tutatafuta
Only that.
Enda utengeneze maisha yako na uachane na mabwana za watu.
nafasi mmoja mmoja tuongee.
Mbona karibu nisahau na simu yangu.
Ukienda na wote wawili itakuwa vita. Chukua mmoja.
Hebu twende. Hebu twende. Twende tafadhali.
Unaenda wapi na yeye?
Jamaa sana nimekwambia kaa chini.
Tunaenda wote. Kama unaenda tunaenda wote.
Ona.
Twendeni wote.
Don't trigger my hunger.
Twendeni wote.
Sit there please.
Sikai.
Kaisha ujinga pale.
No.
Tuende wote.
Ni mimi nilikuita huko Nairobi.
Tuende.
Ni mimi. Kaa hapa.
Nimekuja kutafuta wewe.
Kaa hapa.
Sikai.
Kaa hapa.
Sawa, sawa.
Tunaenda
Fanya
Kaa hapa.
wote.
hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Director, mimi kwa hekima yangu.
Tunaenda wote.
Kwa hekima gani? Wewe mfumbavu wewe.
Ah, ah, tulie ndugu yangu.
Hekima gani bana? Wewe kaa hapa chini.
Okay.
No, no, no. I cannot listen to you.
Ndio nakwambia.
Hebu enda huko unakaanga je? Mimi sitaki ujinga.
Kwa hekima yangu,
Sasa
No, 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 no.
unasikia?
Kaa chini.
Huyu jaribu kuongea na huyu my sister.
Unaongea nini?
Au atamfanya vibaya wakienda.
Enda naye kwa nyumba. Hiyo ndio unatetea.
Unasikia?
Sawa.
Go, naenda naye.
Umempea free.
Mjinga wewe.
Sawa. Haya. Nyie endeni venye mmekuja.
Tunaenda.
Hebu twende.
Waache.
Hakuna mahali bwanangu anaenda.
Wacha waende, wacha waende.
Wacha kunishika.
Hakuna mahali bwanangu anaenda.
Wacha waende tafadhali.
Je, hebu twende.
Niachie tu.
Mimi nataka tukitoka na wewe hapa
Nitakuonyesha tafadhali. Kaa.
Watakuumiza hao. Hao
utaniambia ukweli.
Wanakuumiza,
Nakwambia ukweli.
watakuumiza hao.
Nataka uniambie
wanakuumiza, kaa chini.
Watashindia
Leo nakuambia
umenificha ngapi?
kugombana mpaka lini?
ukweli. Nakuambia ukweli.
Nataka uniambie umenificha vitu ngapi?
Hii kesi itaisha leo kweli?
Wacha nikwambie.
Ni vitu gani sijui kutoka kwako, kwa sababu mimi naweza nikaamua saa hii siku na wewe tena.
Usiamue, wacha nikwambie kitu moja.
Nimekwambia wewe.
Tukifika kwa nyumba, kwanza tunaenda carnival ni kutuliza hiyo roho yako itulie. Sawa? Wachana nao wapumbavu, twende. Tunapigiwa simu ya kazi hapa.
Hawa ni ku regret, wana regret. Usijali.
Si waache waendelee
Wanadhani ukweli haitawahi julikana.
Tulia.
kuregret.
Wewe tulia.
Waache.
Si umejua bwana yako amekuwa akifanya fanya hivi.
Nimejua.
Wewe fanya hivi.
Nimejua.
Wewe relax. Bro.
Yeah.
Naona leo una furaha kweli.
Ah, mimi nina furaha kwa sababu Mungu ameanza kujibu maombi. Na hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Kwa sababu huyu mwanaume, yani we mwanaume mwenye akili kweli unaweza kukataa mke ambaye umezaa naye watoto watatu, na anaanza kusema huyu mwanamke hata alikuwa anampatia pesa, anaenda kuhonga mamake, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, anakuja Eh?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Niulize, kuna mahali umesema kutoka sijui form 2. Kwa hivyo mlianzana naye kitambo.
Tulianza naye kitambo.
Oh, kwa hivyo 6 years ni ile mmekaa pamoja tu kwa nyumba ama?
Tulianza naye kitambo, alinitoa shule. Tulianza naye kitambo.
So mmekaa naye sana almost hata ama mbele hata 10 years.
Hizo ni miaka zenye tumekaa naye kwa ndoa.
Wewe.
Na anakuja hapa na kukataa, anasema hata huyu mtoto ni mweusi, hata si wake.
Ni wake, ni wake.
Unaona huyo jamaa?
Ni wake, mtoto ni wake.
Hiyo ni mbaya. Sasa tufanye hivi, tu relax kwanza.
He?
Nitafute soda hapo tukunywe tutulie ili tuongee kwanza tujue what next. Sawa? My people, I appreciate for everything. I'm sorry for the kelele zenye zimehappen kukuwa na mtoto. I never intended. That's why nilimweka kule nikamficha. Wakati alikuja na huyu, walikuja pamoja, nikamwambia kwa sababu ya hii ni kesi ambayo ni watu wazima wakae kando, lakini zile kelele zikamuinua mtoto, ikabidi tu tulikosa otherwise. So I appreciate and may God bless you in wherever you are. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. One Kenya, one love.